Out here.
Miujiza karibu inaripuka hapa hivi.
The Lord told me that when I walk in,
Bwana aliniambia ya kwamba nitakapotembea kuingia ndani,
He's going to walk in with me.
anaenda kutembea kuingia pamoja nami.
There is power here.
When the Lord will eventually bring his servant, the mighty prophet, into the gates of the field and bring him into the field, there will be an uncontrollable healing anointing that will strike the meeting and will shock mankind. It will totally bewilder the beholders of that visitation.
Huyu anaitwa nani?
Peter Ndirangu.
Peter Ndirangu ako na miaka mingapi?
20.
20. Ulijuaje Peter Ndirangu?
Ni rafiki, ndio.
Ni rafiki na pia ni jirani?
Ni jirani.
Ni jirani. Ako na shida gani?
Ako na shida ya mawazo.
Mawazo. In short tunasema ako na shida ya kiakili.
Au akili punguani.
Akili punguani.
Ndio.
Hii shida ilimwanza lini?
Ilimwanza kama miaka 3 imepita, iliyopita.
Miaka 3 imepita.
Anakuwa very violent hata huko kwa kijiji, mara anabeba fimbo karibu kupigana.
Aha. Kupigana. Aliweza kupelekwa hospitali yote?
Alipelekwa hospitali ya Nyahururu na Mwenge Health Center, lakini daktari kumchunguza kwa sababu alikuwa baada ya miaka 3, ikasemekana sasa ataanza matibabu.
Nyahururu? Aha. Ataanza matibabu.
Ndio.
Na aliweza kuwekwa chini ya matibabu?
Aliwekwa na akakuwa akipigwa injection, akiwekwa kwa sindano.
Aha. Aha. Lakini hakuna mabadiliko yoyote.
Wakati anaendelea kupigwa hizo nini, kutumia hiyo dawa, anaendelea kuharibika zaidi.
Anaendelea kuharibika zaidi.
Naamini Bwana atamponya na atamrejeshea mawazo yake.
Amen. Amen.
My Lord,
Bwana wangu,
this man here
huyu mwanaume hapa
was brought yesterday,
aliletwa jana akiwa mwenda wazimu, akiwa amefungwa na kamba.
a lunatic, tied with ropes.
Bring the ropes, I see them there.
Leta kamba nizione.
And the Lord beautifully touched him.
But today, when you entered this ground, my Lord,
Lakini leo ulipoingia uwanjani humu, Bwana wangu,
they noticed that he was suddenly calm.
Wakagundua kwamba ghafla bin Fu amekuwa mtulivu.
And he's very calm. The Lord has healed him.
Na ni mtulivu sana, Bwana amemponya.
Archbishop.
Askofu mkuu.
Yes, please, my Lord.
This is it now.
Ndio hii sasa.
Thank you.
Asante.
Now rise up.
Asante. Sasa inuka.
Okay, don't worry.
Usijali.
These ropes
Hizi kamba.
walitumia kukufunga. Ongea na simama vizuri, simama straight. Tengeneza shati kwanza. Vizuri kabisa. Tumetoka mbali na Yesu.
We have come from far with Jesus.
Okay, asante sana my son. What is your name?
Jina lako nani?
My name is Peter Michael, but I was born known as Peter.
Fungua macho. When you're talking to me, always face me and open your eyes.
Yes,
Your name is Peter who?
Peter Michael, but I was born and named Peter Ndirangu.
You were born and ulizaliwa kwenye wakati wa kuzaliwa ukaitwa Peter Ndirangu. So when you were born, you were named Peter Ndirangu.
Yes,
So tell me, do you recognize this?
yes. This one, it is my friends.
Sorry, we need to hear you. Thank you.
It is my friends who you can see even how they did to me. It was very wrong.
Can you speak on the microphone here? Your friends did what?
They did me a very wrong thing here.
They tied you up.
Yeah. Walinifanyia vibaya, wakanifunga na hizi, wakanitesa.
Huh. Okay, I am going to put my microphone there.
Yes.
Walikufanya vibaya. How?
Koko.
Walikufunga.
Yeah, wakanifunga,
Yeah.
wakanitesa.
Tell me,
Amen.
are you violent?
Me, I'm just a peaceful man.
You're a peaceful man.
Yes.
Thank you very much. Now, but do you remember your condition when you were being brought here?
Amen. I can remember because the way I've stayed here, I have had my thought coming very clear than the way before.
Your thoughts are now becoming very clear.
Yes.
Fikira zako sasa zinakuwa vizuri.
Amen.
The Lord cleared your thoughts.
Yeah, and made them now to come on the real sense.
And He made them now the mind okay.
Yeah, amen.
So you are not beating people anymore. You are not violent.
Sasa huwapigi watu tena, hauna fujo.
Yeah, I'm just Christ people.
You just Christ what?
Christ people.
You are a Christ people.
Amen.
That's amazing. Can you stand straight now? You stand like police officers, security people. Just stand normally.
Simama tu kawaida.
The Lord has set you free, my son.
Bwana amekuweka huru mwanangu.
Amen.
And then he touched you here a few
I believe it.
Alafu akakuguza hapa dakika
minutes ago.
Yeah,
chache zilizopita.
because I fear God. I fear God so much that I cannot withstand the presence of His messenger.
You cannot withstand the presence of this place.
Yeah, the messenger.
Of this what?
Messenger.
You cannot withstand the presence of this messenger.
Amen.
What did you feel when I passed here?
I respected you so much because,
Ulihisi vipi nilipopita hapa?
When I passed here, what happened?
yeah, I don't know where I met myself, but I was down there.
You don't know, but you were down there.
Yeah.
The Lord touched you, my son. Thank you so much.
Bwana alikuguza mwanangu, asante sana.
Thank you so much. How precious.
Asante.
Now, you are going to serve the Lord.
Ya thamani kiasi gani? Sasa unaenda kumtumikia Bwana.
They will help you with new clothes.
Watakusaidia na mavazi mapya.
And then you'll just go to church and start evangelizing Jesus.
Utakwenda tu kwa kanisa na uanze kumfanyia uinjilisti Yesu.
You are a very powerful young man.
Wewe ni mwanaume wa nguvu sana.
It is over now.
Imekwisha sasa.
Because I see your medication here.
Kwa sababu naona matibabu yako hapa.
This was your medicine, right? You used to take them, right?
Yeah, I used to take them.
About the Lucozade? Is it Lucozade?
Yeah.
Or glucose, pure glucose?
Yes.
Do you recognize this?
Je, unatambua hizi?
I know it.
Naijua.
And this one? But now, when the Lord touched you today in this place, how did you know that you have been healed? You found that your mind is clear? You were telling me like that.
Yeah, because
What else did you feel?
the way I see you in television, because I have never come across to you.
You've never come across to me.
Amen.
You've never come across to me.
Amen.
Amen. That's very powerful. Yes.
Amen.
Yes. But you see, the Lord now sent me here.
Yeah.
And the people in Naivasha were trying to block me.
Amen.
And then the deaf ears opened there.
Amen.
And the lame walked.
Yeah.
But lakini ujumbe yako nilifikisha bado. Si ndio?
Amen.
Kutoka kwa Bwana.
Amen.
Si amekupenda sana?
Amen.
Ndirangu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you so much.
Asante sana.
Mtamsaidia sana na nguo mpya.
You will help with new clothes.
And then he will take the gospel to the streets.
Alafu ataipeleka injili kwenye mitaa.
And the Lord will never put him to shame.
Na Bwana hatawahi kumwaibisha.
The Lord will provide for him.
Bwana atamtwalia.
We set out on a mission to find a young man called Peter Ndirangu, who we are told was a lunatic and very, very violent. His hometown is Kinamba.
We are right now in Kinamba town, where Peter Ndirangu comes from. We are told that he was brought to the meeting of the Lord in Eldoret, where the mighty prophet of the Lord was, and he was healed. And that was about 2 months ago. This young man, we are told, was very violent. In fact, one of the villagers said, "Kama umbwa zilikuwa zinamuogopa, mimi ni nani?"
That where he came from. And that Peter Ndirangu used to disturb the people of this village. He would be screaming the whole night and the people would not sleep. We want to find out, is he still healed?
Today we are in Mwenje location, Laikipia County, and this is the home to Peter Ndirangu. His parents have lived in this home since 1970. The mother, who's now a widow, this is where she stays. And behind me is where they cook their meal, that's the kitchen. And behind that is where Peter Ndirangu normally sleeps.
Majina yangu ni Peter Ndirangu.
Peter Ndirangu. Hapa mahali tuko ni wapi?
Hapa ni nyumbani, hapa mahali tuko ni nyumbani.
Na nyumbani ni wapi haswa?
Hapa panaitwa Mwenje.
Mwenje. Okay, asante sana. Na hii room unaifahamu vizuri?
Hii naifahamu mzuri, ilikuwa nyumba yangu.
Ilikuwa ama bado ni nyumba yako?
Ilikuwa kwa sababu baada ya uponyaji sikutaka kurudi huko.
Hukutaka?
Nilikuwa na shida ya kiakili.
Akili ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa inachemka. Nikienda nasikia nimepata nini confusion.
Kwa hivyo Ndirangu, ulikuwa unaingililia wapi kwa room yako? Hebu nionyeshe.
Sawa.
Nataka unionyeshe vile ulikuwa unaingia.
Ilikuwa kwa hii
Ndio.
Sasa hii nyumba.
Aha.
Mi hii kwanza ilikuwa nini au ni mlango moja ya kutorokea.
Ndio. Kwa hivyo hii mlango ni wewe ndio ulitengeneza hii mlango ama mlango ilifanyika vipi?
Na Hii mlango mimi ndiye nilitengeneza tu. Sasa hapa nivuja hapa tu polepole na mikono hapa.
Ikakuwa mwanya hapo.
Sasa ulivunja na mkono na ngumi ama na vifaa vingine?
Nilikuwa tu naondoa moja moja hivi.
Moja moja. Sasa ukasema hapo utakuwa ukitorokea.
Sasa hii
Ulikuwa unatoroka kutoka nani?
Sasa hii kitu inatoroka, nilikuwa natorokea hiyo mapepo hiyo.
Mapepo. Kwa hivyo ulikuwa unayaona.
Unajua ilikuwa inapitia, unaona hii kona hii ya nyumba?
Hebu tuone, hebu tuone, wewe nionyeshe.
Hii kona ya nyumba hapa.
Ndio.
Ilikuwa sasa wakiingilia hapa.
Mapepo wanaingililia hapa na unawaona.
Saa 9 kamili ndio walikuwa wanaingia.
Saa 9 ya usiku.
Ukiwa ni mchana ninaingia kwa mlango.
Na kama ni usiku?
Kama ni usiku nilikuwa napitia hii mlango.
Na sasa hebu nionyeshe, umeingia tuseme usiku saa 9 ya usiku, unaingia aje?
Nilikuwa naingia hivi.
Unapitia hapo?
Nilikuwa napitia hapa.
Kwa hivyo unapitia hapo.
Napitia hapa.
Na unaingia kwa room. Mimi nitapitia kwa mlango mimi.
Asante.
Mimi sitapita kama wewe. Kwa hivyo hii ilikuwa mlango yako. Alafu sasa wakiingia na ni usiku ulikuwa unafanya nini?
Sasa wakiingia na ni usiku, Mara moja tu ninakosa usingizi.
Ndio.
Alafu nasikia watu wamejaa kwa hii nyumba. Sasa naona hawa watu wataniua.
Watu wa kawaida ama ni mapepo?
Nilikuwa nasikia kama kuna watu wengi sana wenye wabo wako na nguvu sana, kwa sababu nikikosa kuamka niwe usingizi.
Ndio.
Nilikuwa nanyongwa na watu sana.
Wanakunyonga.
Hata kwa hii mlango nilikuwa ninaingia na nyuma hivi. Singeingia kwa ni kama nimeiface.
Badala ya kuingia hivi, wewe ulikuwa unaingia na mlango hivi nyuma.
Hivyo ndivyo nilikuwa naingia.
Nani alikufundisha hivyo?
Mimi ilikuwa ni sauti nilikuwa nasikia ikiniambia Hapana, ati spinal cord ni sensitive sana.
Ingia na nyuma.
Kwa hivyo hiyo kuna kwa sababu mapepo wanataka kukuua. Bas, sasa wewe ukiguzwa spinal cord umekuwa kiwete.
Natumai hiki ndio kitanda chako.
Hapa ndio kitanda changu sasa hii. Hii godoro ilikuwa na nikiamka hiyo usiku, ninakuja ninakata kiasi, ninaanza kuota moto hapa.
Unaanza kuota moto wa godoro yako.
Kiasi kiasi tu. Ni kwa sababu ya baridi yenye nimekuwa nayo huko nje. Sasa ilifanyika hivi nikaota hii kitu. Mpaka sasa nikaona imeisha hivi, imebakia hii kasehemu.
Ikaisha.
Hii sasa mattress yangu wakati iliisha. Sasa mimi niliamua sasa nitatafuta maguo niwe sasa nikilalia hiyo.
Kwa hivyo sasa ukaeka nguo zako uwe ukilalia.
Sasa mimi siku moja tu nikiwa nimetaabika nikasikia plani inaniambia ukiondoka tu kiasi juu ya dunia, wewe sasa wewe mapepo shida yako inaisha na hiyo shida ya mapepo inaisha.
Kwa hivyo ukafanya nini sasa?
Sasa wakanipangisha venye nitaenda huko juu ya mti, niende nijenge nyumba huko juu. Niwe nikiishi.
Huu mti uko hapa?
Iko hapa, naweza nikaenda nimuonyeshe.
Hebu tuonyeshe. Kwa hivyo mti wenyewe uko hapa hapa.
Iko hapa. Hii kitu nilikuwa najenga usiku. Sasa hakuna mtu angejua.
Ukajijengea mti hapa sasa.
Nyumba yangu sasa ilikuwa pale.
Hii kamba ndio ulikuwa unajisaidia nayo kwenda juu?
Hapana, hii kamba ilikuwa nikiwa huko juu.
Ndio.
Nikilala kwa sababu niliogopa kufa sana. Sasa nisibigirike nirudi hapa chini. Sasa najifunga hapa kwa kifua. Alafu sasa ninalalia hapo.
Kwa hivyo Ndirangu, wakati ulikuwa unatoroka mapepo, hii ndio ilikuwa nyumba yako?
Hii ndio ilikuwa nyumba yangu hii. Unaona hii?
Ndio.
Nilikuwa nazungusha hivi ili nikiota usiku nisiondoke hapa. Nitashikiliwa na hii mti.
Usianguke.
Si nitajikuta tu nimehang. Ni mawazo yangu ikanidanganya ikaniambia.
Ndio.
Hii fisi anaweza akapanda mti hapa dakika yote. Ikifikia masaa ya saa 6 hapo, ya saa 9, mimi ninatoka naenda huko kwa shamba kuzurura huko. Kwa vile nilikuwa natesa ubwa wetu hapo. Wote walikuwa wanatoroka.
Wakiona Ndirangu wanaanza kukimbia.
Wanapotea kwa jirani hapo.
Na siku hizi wakikuona?
Waga wananikaribia.
Oh.
Nilikuwa nabeba kisu kwa sababu niliona kila mtu ni adui yangu.
Unabeba kisu. Kikiumana unachoma mtu kisu.
Sasa watu walikuwa wameniogopa. Ilikuwa inakaa hivyo.
Kwa hivyo mwizi ana ndio
Hii mabati ilikuwa ya kuzuilia upepo ikikuja. Hii ilikuwa ndio carpet yangu hii.
Hiyo ndio carpet. Kwa hivyo usisikie baridi yani.
Na unajua kuna vitu zinatabatabaaga hapa kwa miti. Sasa wakuja watu watakuta mabati.
Hizo vitu zinatambaa tambaa. Haziwezi sumbua pia wewe.
Kwa sababu hapa chini kuna mabati.
We. Na sasa ulikuwa unaniambia mkutano wa Eldoret. Unakumbuka ukiwa kwa basi?
Kwa basi ninakumbuka. Ninakumbuka kama mahali tulienda, nikiwa nimekaa tu. Nikasikia sauti inaniambia, wewe ungeenda ungesimamisha gari tu kiasi kwanza utoke hivyo upigwe na hewa.
Upigwe na hewa. Sasa hiyo gari inaenda.
Sasa hiyo gari imeenda kabisa.
Sasa ukafanya nini?
Sasa kwa sababu ilikuwa kwamba mtu akinikosea, mimi namweka katika listi ya maadui. Sasa nikaambia kondakta wetu, hapana, nataka kutoka hapa kiasi. Akaniambia hapana, wewe ngojea tutafute ene mahali kuna town. Sasa venye aliniambia hiyo,
Ndio.
nikaambia dereva, wewe dereva simamisha gari. Dereva akakataa.
Ndio.
Nikaona hata dereva ndiye adui yangu sasa tena mkubwa.
Sasa ukasema huyo ndio anastahili kuchapwa.
Sasa mimi nikaruka kwa gari, lakini
Na ilikuwa inaenda.
Nikasikia kitu inaniambia, wewe pita huko, unaweza ukaruka uruke kwa hii bage uende pande hiyo ingine.
Ukaruka.
Wakati hiyo nikienda tu kuhesabu venye nitaruka, ndugu yangu anaitwa Joshua ndiye alinipata huko kwa kichaka. Nikaamua sasa kutoroka kabisa. Kwenda kwa mkutano, nikaenda kama tu sasa inazidi mawazo yangu ilikuwa inazidi kuharibika.
Wapendwa wa Mwenje, Bwana asifiwe.
Naitwa Mama Sami.
Ndio. Mama Sami, wewe unatoka wapi?
Mimi ni wa hapa.
Yes.
Mimi ni bibi ya ndugu ya Peter Ndirangu. Ndirangu mara unasikia amekuja kwako usiku, anakata miti usiku umelala. Unashindwa nini inaendelea saa 2:30 ikielekea ama saa 3. Mimi wakati nilikuwa nimelala nikasikia ko, nikashindwa ai ni nini inaendelea, nikasikia ameangusha miti. Hata mimi nilikuwa namuogopa nikiingia huku kwa mafefe unashindwa ai, unasikia unashindwa ama ni yeye amekuja na panga. Sababu akichukua panga kila kitu anapita nayo, matunda anafyeka, miti anafyeka. Ai, unashindwa ai ni nini inaendelea? Kuku hazina amani, mbwa hazina amani. Yani Kila kitu kimuona pru.
na wewe una amani. Sasa niambie mama, niambie basi ni nini Mungu akatenda jameni?
Ametenda mambo makuu sana.
Kwa majina naitwa Robert Jaga Deri. Mimi,
Oh, Nderi.
Mimi ndiye mkubwa kwa hii familia. Tukajaribu yeye tukapeleka yeye hospitali, amedungwa sindano 6. Hii madawa nilikuwa hata ilikuwa ni kazi bure. Lakini nimeona Mungu kwa maana wakati alienda Eldoret, kitu ya kwanza akaniambia mimi nimeponywa na nimepitia magumu. Kwa maana kuna wasimu ilikuwa imemshika, kuna mambo alikuwa naona na yote yameisha.
Hallelujah.
Jina langu naitwa Hana Wambui Deri.
Hana Wambui Tafadhali wewe ni nani kwa Ndirangu?
Deri. Mimi ni mama ya Peter Ndirangu.
Amen. Unaweza kutuambia basi kwa ufupi Ndirangu alikuwa na shida gani?
Alikuwa anabomoa nyumba yake na tena nasema nyumba yake iko na mashetani. Anasema najenga huko nyumba juu. Hata huko juu hakuna mashetani. Lakini nyumba yake nasema iko na mashetani.
Juu ya
Sasa mi naona tangu alienda huko mkutano ya Eldoret, nikapigiwa na pastor simu, akaniambia sasa amegonjeka zaidi, anafungwa na mikanda. Na sasa akalala hiyo Ijumaa, Jumamosi, wakati mnabii aliingia, wakanipigia simu, wakaniambia ati mtoto yangu sasa ameponywa.
Amen, hallelujah. Akakupigia simu.
Nikasikia furaha sana.
Bwana ametenda.
Amen, amen, amen. Amen.
Today we are in Ng'arua Destiny Academy. Behind me are the classrooms, and we are here and privileged to be interviewing the driver of Peter Ndirangu. You can see from my background there is Ng'arua Destiny Academy, the bus that Peter Ndirangu used. The gentleman here on my right, mzee, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina lako ni nani tafadhali?
Ezekiel Ndung'u Kanyara.
Umekuwa dereva kwa muda wa miaka ngapi?
Niko na miaka 25 years.
Ukiwa dereva wa hii shule ama dereva wa shule zingine?
Dereva wa shule hii.
Ng'arua Destiny Academy.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza kumbuka nini kilichofanyika mnamo ama mwezi ulio wa August, mwezi wa 8?
Nakumbuka yote. Vile tulitoka hapa tukaenda, nikatoka hapa nikaenda Mwenje Altar Church.
Ndio.
Nikabeba watu niwapeleke Eldoret.
Ndio.
Tukaanza safari yetu ya kwenda Eldoret.
Ndio.
Kufika pale karibu na Tiborwa stage. Kulikuwa mteremko.
Ndio.
Sasa nilisikia watu wakipiga nduru Kwa basi yangu.
kwa basi.
Waliniambia iko na jamaa anataka kuruka.
We.
Jamaa ile aliruka. Akaenda mbio.
Peter Ndirangu akaruka sasa.
Akaruka. Akaenda mbio msituni. Sisi tukatoka sisi wote akina brothers na akina dada. Tukafuata ile jamaa yetu. Tukauliza anapotea namna gani. Tukaja tukamshika tukamfunga na makamba.
Yeah. Mkamfunga na kamba.
Makamba.
Sasa mlimfunga watu ngapi ama mlimfunga vipi na mlikuwa watu wangapi sasa hiyo mkimfunga?
Tulikuwa wanaume wote na akina mama walikuja kusaidia.
Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana.
Alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa na shida sana kufunga yeye. Alikuwa anataka kuuma. Alikuwa anamweka kama umbwa. Alikuwa anafanya up up hivyo. Tulimfunga huko nyuma.
Oh, hivi sasa.
Huko nyuma na miguu.
Na miguu.
Na miguu tukavuka na mikanda ikakujia hapo katikati tukamuingiza ndani ya nyumba kabisa.
Hii gari.
Hii gari.
Ndio hii yenyewe. KBR 422K.
Tukafika mpaka Eldoret.
Ndio.
Sasa wakati wakitoka kwake ndio alitupa miguu akavunja kioo yote ya nyumba.
Wa.
Baada ya mkutano ndio tukakuja naye mzuri. Nilinunua samaki. Nikamwambia ndugu yangu kuja tukule. Tukakaa meza moja kwa hoteli, tukakula samaki.
Ndio.
Tukamaliza na ugali.
Ndio.
So nikaona Mungu ni mzuri kwa sababu kichwa yake imekuja poa. Mimi nasema Mungu ni mwema.
Ndio.
Na Mungu wako.
Ndio.
Na Mungu hata anapona kila mtu ugonjwa yake.
Ndio.
Kwa sababu hiyo jamaa sikuwa nafikiria ati atarudi mlomo. Nilikuwa nafikiria atakuwa wazimu kabisa.
Kama vile wazimu wanaendanga tu miaka baada ya miaka.
Miaka na miaka miaka. Sasa wakati tulikutana naye akienda Nakuru hapa wa stage. Nilifurahi sana.
Ndio.
Tulisikana tukasalimiana.
Ndio.
Tukasikana namna hii. Nikamwambia tukapiana namna hii, nikamwambia Ndirangu Mungu ni mwema. Mimi naenda mikutano nyingine.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Naendaga.
Ndio.
Lakini nilienda. Hiyo ndio niliona iko na tofauti na ile ingine.
Kwa nini? Kivipi?
Kwa sababu ya Ndirangu, Peter Ndirangu.
Ndirangu. Kuonyesha yani hiyo ndio mkutano ambao uliona mtu kwenye basi kabla aponywe na ukamuona baada ya kuponywa.
Ndio nasema hiyo ndio niliona maajabu.
Ndio.
Hata mimi niliona maajabu kwangu. Kwa sababu hiyo mtu vile alikuwa anakaa, si uko nafikiria atapona.
Kwa majina wewe ni nani?
Pastor Joseph Kanya. Mimi ndiye tulisafiri na yeye kwenda mkutano wa Bwana kule Eldoret. Kwa sababu alikuwa mwenye fujo na msumbufu sana siku hiyo, siku ya Jumamosi asubuhi. Ilibidi sasa pia tukazidi kumfunga kwa nguvu sana, mikono na miguu na pia mdomo, akijibirigisha akitaka kuuma watu.
So Peter Ndirangu, Hebu nielezee wakati wa uponyaji wako huko Eldoret, nini ilifanyika?
Yes. Mimi nilipoponywa na Bwana, hasa chenye kilinishangaza nikienda kuingia kwa madhabahu ya Bwana, ni kutazama nabii wa Mungu, si kumuona tena.
Ndio.
Niliona tu rainbows zimemzingira.
Rainbow.
Kwa sababu kulikuwa na mahali Ilikuwa na mzingira hivyo.
nyingi sana.
Sasa nikaona kwa sababu nilikuwa nimesoma mahali kwa Biblia, nilikuwa nasema Mungu amezungukiwa na utukufu na hizo rainbows. Sasa mimi nikaogopa kwenda hapo kwa sababu niliona kama mimi ni mwenye dhambi sana. Sifai kwenda hapo.
Ukasikia ndani ya moyo wako we ni mwenye dhambi kabisa.
Nilikuwa natetemeka kabisa, lakini venye sasa tulianza kuongea na yeye, nikasikia fahamu zinaenda zikinirudia kabisa.
Sasa venye nabii wa Mungu alimaliza, mimi nikapata amani mingi sana kwa moyo.
Ndio.
Na napendaga kwenda hata huku center nikiona vijana wawili watatu, nawaambia venye Bwana alinitendea.
Unawaambia. Kwa hivyo hujanyamaza, unaenda unawaambia nilikuwa kichaa, lakini sasa Bwana ameniponya.
Kwa sababu nilisikia amani mzuri sana. Hii venye unaweza ukakunywa maji wakati jua limewaka kama hiyo sasa.
Na ulinielezea kwamba pia ulikuwa na mapua ilikuwa inatoka damu kitambo.
Nilikuwa na nose bleeding.
Aha, na nini ilifanyika basi kwa madhabahu ya Bwana?
Baada ya hiyo siku ya Saturday, tukiwa tu sikuwa nimekaribia madhabahu sana, lakini nabii alikuwa anachukua testimonies. Sasa venye alikuwa anachukua, baada ya dakika kidogo nikasikia hiyo ni mtu amenichuna pua hivi kabisa.
Na ulimuona mtu mwenyewe?
Hapana, lakini nilihisi mtu amepitia hapa vizuri, nikasikia huyo ni mtu. Hizi zilikuwa zile silaha ambazo nilikuwa ninatumia. Sasa hii ndio nilikuwa ninaweka hapa kwa nini. Hii nilikuwa ninaenda nayo usiku kwa shamba. Na hii tukikosana na mtu, nilikuwa naenda naificha mahali hapo kwa majani usiku. Sasa tu hii. Sasa tukikutana na wewe, hiyo kwa sababu wewe ulinikosea. Sasa mimi nilikuwa sasa nina kungoja na hii.
Unangoja ukatekate.
Nilikuwa na hiyo shida.
Lakini sasa?
Lakini sasa hata kuziangalia ninatetemeka. Niona hii ni vitu ambavyo ni strange.
Asante sana.
I'm Dr. Silas Wahudu, a Senior Assistant Director of Medical Services. I have been in medical practice for the last 32 years, 28 of these in mental health units at both the Mathare Mental Referral Hospital and at the Kakamega County General Hospital. Currently, I'm in charge of the mental health unit in Kakamega.
Thank you so much. Before you is Peter Ndirangu, and these are some of the documents we could get. And you being a medical practitioner with a vast experience, kindly let us know what his condition was and is it treatable? Just give us a history of what this young man was going through.
Habari yako Peter Ndirangu?
Njema sana.
Ndio. He took a turn for the worse. He went to put up his sleeping place atop a tree. Auditory hallucinations. He was hearing voices, sometimes directing him.
Baada ya mkutano wa Bwana Eldoret, mimi sasa hata ilikuwa sasa ninalala kabisa. Hata siku moja Jumapili nikachelewa kwa kanisa kwa sababu sikuwahi kuwa Kwa sababu ya usingizi.
Ya usingizi. Okay. Kwa hivyo kwa sasa unalala kwa nyumba yako kwa utulivu. 2 months after the healing meeting in Eldoret at the end of August, Ndirangu has not been on medication. Ndirangu now sleeps soundly. Ndirangu eats adequately. Ndirangu can manage his chores at home. He's taking care of his own personal hygiene. This is not the Ndirangu the parents knew. This is a new Ndirangu. A new Ndirangu that can take care of himself, can be relied upon to manage the home. I would say this is the normal Ndirangu. Now, without medication, with the history that we've had, it would be impossible For the condition to resolve of its own, because we don't know that kind of situation to happen. Medically, I do not think there is an explanation to this change in condition. Ndirangu, he is healed. I see no sign of mental illness in Ndirangu. Ndirangu, nakubaliana na wewe, umeponywa.
Thank you so much, Daktari, for your time.
Amen.
Amen.
The miracles are about to break out here.
Miujiza karibu inaripuka hapa hivi.
The Lord told me that when I walk in,
Bwana aliniambia ya kwamba nitakapotembea kuingia ndani,
He's going to walk in with me.
Anaenda kutembea kuingia pamoja nami.
There is power here.
Baada ya dakika kidogo nikasikia hiyo ni mtu amenichuna pua hivi kabisa.
Na ulimuona mtu mwenyewe?
Hapana, lakini nilihisi mtu amepitia hapa vizuri, nikasikia huyo ni mtu. Sasa chenye kilinishangaza nikienda kuingia kwa madhabahu ya Bwana ni kutazama nabii wa Mungu, si kumuona tena.
Ndio.
Niliona tu rainbows zimemzingira.
Rainbow.
Kwa sababu kulikuwa na mahali Ilikuwa na mzingira hivyo.
nyingi sana.
Kwa sababu nilikuwa nimesoma mahali kwa Biblia, nilikuwa nasema Mungu amezungukiwa na utukufu na hizo rainbows. Sasa mimi nikaogopa kwenda hapo kwa sababu niliona kama mimi ni mwenye dhambi sana.
Na Mungu wa ajabu, wacha Mungu aitwe tu Mungu. Nilisikia tu kitu kama kofi wakati nilipenduka na nikapata uponyaji.
Ilikupiga upande gani?
Kwa hii shavu.
Ilipiga namna gani?
Nilisikia tu pa, nikapenduka hivi. Kurudisha macho hivi, nikakuona una mavazi nyeupe.
Wakati mnabii aliingia, wakanipigia simu, wakaniambia ati mtoto yangu sasa ameponywa. Bwana ametenda.
Amen, amen,